الحمد لله، الحمد لله الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول المولى عز من قائل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ndugu zangu katika iman, tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, katika miezi minne mitukufu ya Rajab. Katika miezi minne mitukufu ukiwemo mwezi wa Rajab, mitatu inafuatana, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, na mmoja upo peke yake ambao ni huu Rajab tulionao hivi sasa. Ndugu zangu katika iman, nimerudi Jumamosi ya jana kutoka Makka na Madina, nimekaa siku 11 kule. Msimu wa sasa hivi sasa Makka na Madina ni baridi, seme Saudia nzima na nchi za Kiarabu, lakini Madina kuna baridi kali sana mno. Lakini tumekuwa tukiona katika mitandao, ikitembea katika mitandao kuhusu milima ya Maka na Madina namna ilivyobadilika rangi. Nimeondoka tarehe 10 hapa Dar es Salaam, nimeingia tarehe 11 Maka. Tarehe 13 tumekwenda ziara maeneo ya historia, tumekwenda Muzdalifa, Arafa, Mina na pale ambapo ilipoteremka Qur'an na pale ambapo Rasulullah alipojificha. Tumekwenda Masjidul Jinni, Masjidul Shajara na pale alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nyumbani kwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, na nyumbani kwa Umar bin Khattab nimeonyesha alipozaliwa. Ardhi ya Makka na Madina, ukienda Arafa, Muzdalifa na Mina, ardhi zimebadilika sana, zimekuwa za rangi ya kijani, majani yameota mengi sana, kitu ambacho wenyewe wanasema miaka 40 50 iliyo, yani ni historia. Nini ambacho Mwenyezi Mungu amekifanya, Allahu a'lam, ye mwenyewe ndiye anayejua. Wengine watawasimulia, lakini mimi nimesimuliwa. Kabla ya kuondoka tuliona kwenye mitandao, lakini nimekuja kuona, nimeshuhudia. Tumeingia Arafa majira ya saa 4 asubuhi. Waislamu ni wengi sana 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 waliokuwepo Arafa. Ule mlima wa Jabal Arafa au Jabal Nur au Jabal Nu'man umejaa watu, lakini ardhi na milima ya pembeni yote ni ya rangi kijani kibichi. Pale ambapo huona kama hujaji wakati wa haji yameota majani mabichi marefu ambayo mengine yanafika mpaka kwenye magoti, bado hayajaanza kuondolewa. Hii ni sababu gani? Yafalu Llahu ma yasha, Mungu anafanya analotaka kulifanya. Sasa leo nitazungumzia kuhusu umuhimu wa malezi ya watoto katika Uislamu kwa muhtasari sana, na nitatoa mifano. Mifano mingine nitaitoa athari ya watoto wanavyoharibika sasa hivi kwa kutumia fani ya ualimu, inaitwa teaching aid, au Waarabu wanaita katika tarbia ni wasailu taalimia.
Katika sura ya 66 aya 6 Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlio muamini Allah. Tunaambiwa sisi, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, ziepusheni nafsi zenu, yani jiepusheni wenyewe, wa ahlikum, na familia zenu, watoto wenu, nara, waepusheni na moto. Waquduha nnas, na kuni za moto wa Jahannam ni watu, ni mimi na wewe. Kuwa uwavyo utakavyokuwa, kuwa na kiki uwavyo, lakini midhali umefanya madhambi na umekufa bila kuleta toba ya kweli, lazima utakuwa kuni za motoni. Waquduha nnasu, kuni za motoni ni watu, walhijara, na mawe. Baadhi almufassirina, baadhi ya wanachuoni wa tafsiri wanasema alhijaratu almadhkura fi alquran hiya alhijara allati kana ya'buduha ahlu aljahiliya alasnam kanu yaj'alunaha aliha. Mawe yaliyotajwa kwamba yatakayokuwa ni kuni za motoni na watu ni yale mawe yaliyokuwa yakiabudiwa na watu. Watu wanaabudu mawe mpaka leo. Hata ndani ya Tanzania wapo ambao tuna mizimu ya mababu zetu. Watu wa Kigoma wanaita visigo, ni mizimu ya Waha. Muha yeyote, muha wa asili anajua, anakwenda kuomba kisigo. Kisigo ni mzimu, na kwa upande mwingine ni mzuka, ni majina yanayotumika ya masanamu. Sasa watu na mawe watakuwa ni, kuna wengine wanaabudu moto, lakini wengine wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu mbuzi, wengine wanaabudu mapango. Ukienda Mombasa, sehemu moja inaitwa Mwadzemba, kuna sehemu moja Rabai ina pori kubwa linaitwa Kaya. Kaya wanakusanyika pale, kila mtu ana mti wake, ameuweka mti wa rangi ya kijani, kafuga kitambaa cha kijani au njano au nyeupe, kila mtu ana mti wake anauomba. Sasa hawa waliokuwa wakiabudu hivi vitu watakwenda kuchomwa. Kama vile leo kuna watu wanaabudu mikufu. Mtu anavaa mkufu, anaamini kwamba Isa ndiye atakayemuokoa kwa kuvaa mkufu, anauweka pale, anauomba mkufu, wewe na mkufu wako. Waquduha nnasu walhijara, kuni za motoni ni watu na mawe. Katika huo moto Qur'ani inasema sura 66 aya 6, alaiha malaika, kuna malaika walinzi, ghiladhun, wale jamaa ghiladh ni wakali, yani ni wakali ghiladh, yani Mwenyezi Mungu amewaumba hawana huruma kwa watu wa motoni. Tena shidad ni wakali, wana nguvu. Baadhi ahlul ilmi wanasema ma baina mankibihi ila mankibihi, kutoka katika bega la malaika wa motoni kwenda katika bega lingine, masirat alf au 70,000 am, ni umbali wa miaka 70, namna Mungu alivyowaumba. Na hawa jamaa wameandaliwa kwa ajili ya mimi na wewe tutakapoingia motoni. Moto hatuuepuki. Umekufa bila kusali, utakwenda motoni. Umeua, utakwenda motoni. Umedhulumu mali ya mtu, utakwenda motoni. Umemsaliti mtu, ameacha kazi, kaachishwa kazi, kafukuzwa kazi, utakwenda motoni. Umezini, utakwenda motoni. Umeziniwa, utakwenda motoni. Umewanga usiku, utakwenda motoni. Umekula mali ya yatima, utakwenda motoni. Umeziwia mirathi ya watu, utakwenda motoni. Waquduha nnasu walhijara. Huwezi kuyaamini haya ninayosema, subiri ufe. Hawa malaika la yaasuna Allah, hawamwasi Mwenyezi Mungu. Wakiambiwa piga piga, kamata kamata, wayafaluna ma yumarun. Hiyo ni sura ya 66 aya 6.
Nimerejea katika tafsiri inayoitwa Ruhul Maani fi tafsiri al-Quran al-Azim was-Sab'i al-Mathani, juzuu ya 14 ukurasa 156. Chapa yangu mimi ni Darul Fikri. Mwandishi wa tafsiri hii Ruhul Maani au mtunzi wa tafsiri hii ni Al-Allama As-Sayyid Shihabuddin Mahmud Al-Alusi Al-Baghdadi rahimahullah, amefariki mwaka 127 Hijiria. Anasema iliposhuka hii aya kwamba watu watakuwa ni wao kuni na moto, katika moto wa Jahannam mawe itakuwa ndiyo kuni na watu. Umar akamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, naqi anfusana, sisi wenyewe tutajilinda, tumeshasikia. Fakaifa lana biahlina, tutawaokoa vipi familia zetu, tuwalinde vipi na moto? Mtume akamwambia sallallahu alayhi wasallam, tanhaunahun, waacheni wakatazeni kufanya mabaya, amma nahakumullahu anhu, yale Mungu ameyakataza, mwambie mwanangu usifanye, mtoto mjomba wangu, mtoto mamangu mdogo, usifanye hilo, Mungu halitaki, wewe ni Muislamu. Watamuruhunna bima amarakumullahu bih, waamrisheni yale Mungu ameamrisha. Sali, umeshaswali? Hapana, sijaswali. Nenda kaswali. Fayakunu dhalika wiqayatan bainahunna wa baina an-nar, hiyo ndio itakayokuwa kinga kati ya hiyo familia zenu, watoto wenu na moto. Haya nimerejea katika Ruhul Maani kama nilivyoeleza, mujalladi wa 14 ukurasa 156, chapa ya Daru Al-Fikri. Katika riwaya inasema inna ashadda an-nasi adhaban yawm al-qiyama, hakika katika watu watakaokuwa na adhabu kali siku ya Kiyama, man jahila ahlahu, ni yule aliyewaacha familia yake wakafanya mabaya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi al-ulama'i ar-rasikhin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ndugu zangu katika iman, Waislamu wenzangu, tuwalee watoto malezi mema ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu. Kuwalea watoto malezi mema, unaliandalia taifa lako watu wema, unaandaa taifa la watu wema watakaokuja kujua thamani ya raia zao, watakaokuwa na huruma kwa raia zao, na watakaokuwa na huruma kwa jirani zao. Ndugu zangu katika imani, hivi sasa hali inatisha na wasiwasi na wasiwasi na kariri mara ya pili, na wasiwasi na kariri mara ya tatu. Hali inaendelea duniani. Ipo siku na nyinyi mtalazimishwa kuyafanya mambo ambayo sio sahihi ili tu muingie katika utaratibu wa kimataifa. Angalieni hili dude hili hapa, watoto wote wanalifahamu, baadhi ya watoto. Hili dude linatumika kama sehemu ya kuvutia shisha. Limeandikwa bow, kuna strawberry alafu na watermelon. Hii inachajiwa kwa simu, kwa chaja ya simu inajaa. Ikishajaa hii inavutwa kama shisha.
Anavuta mtoto, watoto kama hawa shule hawa, anavuta hapa alafu anatoa moshi. Hii ni aina ya ulevi imeingia Bongo. Please take care. Wazazi mmenisikia? Allah naomba uwe shahidi, nimefikisha ujumbe. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambieni. Ipo siku. Hawa watoto ndio ulevi umeingia Bongo huu. Inachajiwa hii. Na humu ndani watoto wameshaijua. Nilipokuwa nazungumza, kwa sababu mimi ni mwalimu, nishaangalia nyuso za watoto wetu wanafunzi. Wanapeana ishara. Huu ni ulevi. Wazazi mpo wapi? Jambo la pili, rangi iliyowekwa hapa, why iwekwe rangi hii? Hivi mna akili? Mpo hai? Sizungumzi na maji, na mawe. Watu wa Kigoma wanasema sizungumzi na majiwe, nazungumza na watu. Mnaiona hii rangi? Why rangi hii? Kwa nini rangi hii? Hii rangi inajulikana, ni rangi ya watu waovu duniani, watu ambao hivi sasa wanaomba haki zao watambuliwe, wanamume waingiliane wao kwa wao. Please, ndani ya nchi hii tupo hai. Wallahi, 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 atakaye thubutu kutangaza habari ya wanamume kwamba ni haki yao ya ushoga, huyu ni mshenzi malun, hata akiwa mwanasiasa bonge. Na nimeshasema namna hii, naomba unifate. Hatuwezi kuwa na taifa la watu washenzi. Kukemea haya ni sisi mashehe. Please, sihitaji kiki, sihitaji vikao, sihitaji kamati. Kamati yangu ipo kwa Allah. Uovu mbaya hii. Katika nchi za Ulaya wameshapewa haki wanamume kuoana, wanamume kubebana. Hivi mwanamume mwenzio anakuingilia. Hata mbuzi hawajafikia hatua hii. Tangu lini umemwona beberu akamwingilia beberu? Tangu lini umemwona jogoo akamwingilia jogoo? Tangu lini umemwona ng'ombe mwanamume akamwingilia ng'ombe mwanamume mwenzie? Hakuna. Hii ipo kwa wanadamu. Wanadamu wenye tabia ya hii ya ushoga, hawa ni washenzi, ni washenzi. Mungu awalani nyinyi pamoja na wanasiasa wenu. Chukua hiyo, nimezungumza mimi Rusaganya. Allah, naomba uwe shahidi. Ulileta duniani ukanipa uhai na pumzi na ilmu. Nasema Allah, utakwenda kuniuliza yangu. Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha, siku ambayo ardhi hii ya Sinza itasema. Nyewe Waislamu, sema Rusaganya anatumia maneno makali. Kwani makali nimekwambia wewe, makali nimekulisha wewe? Eh bwana, ondoka wewe, sepa, achana na mimi. Kwani wewe ni nani? Hii ulevi huu, wazazi, ulevi huu, walimu wenzangu, watoto wa boarding camp, please amueni kuwavamia siku hiyo bila taarifa yoyote. Patron, matron, mnavamia. Hii imeingia Bongo. Jambo lingine, mirungi hii nimeipata miaka 13 iliyopita pale Mnazi Mmoja, katika siku ya moja ya maonyesho, siku ya madawa ya kulevya, wameandika zijue athari za mirungi, mirungi, pariki, ugoro. Nyote watoto wa kiume mnajua ugoro ni sumu.
Unaharibu figo, unaharibu meno, unaharibu pafu, mpaka mijitu mizima, mijitu mizima alfajiri linakwenda kununua ugoro. Jitu zima, baba linatumia ugoro, mtoto. Sasa hii ni mirungi. Sasa hii mirungi ni nini? Wanasema, nitakwambieni imetoka wapi. Mirungi ni aina ya mimea inayostawi kwenye hali ya unyevunyevu na milima yenye urefu kati ya futi 4,000 hadi 9,000. Hapa nchini mimea hii hupatikana kwa wingi kama uoto wa asili katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara na Tanga. Hata hivyo, kiasi kikubwa cha mirungi inayotokana nchini huingizwa visivyo halali kutoka Kenya. Kuna pariki inaitwa, kuna mirungi inaitwa Bomba Stick, na kuna mirungi inaitwa Kangeta, na kuna mirungi inaitwa sumu ya usingizi. Madhara ya mirungi. Baadhi ya madhara ya mirungi ni kukosa hamu ya kula. Hii ni sahihi. Athari ya pili, vidonda vya mdomoni na tumboni, ni sahihi. Wala mirungi wanachubuka, utamkuta mdomo pembeni unakuwa mwekundu, na nyinyi wala pariki na wala ugoro. Unakuta mtoto wa kiume kapiga ugoro, kaweka fumba hapa, unamkuta yuko kama kapigwa ndoo. Athari ya tatu, kukosa choo. Wala mirungi hawaendi chooni. Anaweza akachukua mwezi mmoja akaenda chooni mara moja. Wana mirungi mnaichukua hiyo. Athari nyingine, kupungukiwa maji mwilini. Athari nyingine, shinikizo la damu. Athari nyingine, kukosa hamu ya kufanya mapenzi ya ndoa na mkewe. Athari nyingine, kupungukiwa kwa nguvu za kiume. Athari nyingine, maumivu makali ya kichwa. Athari nyingine, kuharibika kwa ini. Hii ni muttafaqun alayhi. Mirungi inaharibu ini. Athari nyingine, mirungi husababisha mtumiaji kukosa usingizi kwa muda mrefu, hivyo kuongeza uwezekano wa kupata ajali. Wanafunzi wanaotumia mirungi hushindwa kumudu masomo. Nimeipata wapi? Sije ukasema nimeizua Mirusaganya. Nairudia, naionyesha tena upande huu. Nimeipata wapi? Ama kipeperushi hiki kimeandaliwa na nani? Usidhani kimetoka Ulaya au kimetoka Arabuni. Wanasema kimetayarishwa na Tume ya Kuratibu Udhibiti wa Dawa za Kulevya, Kitalu namba 434, barabara ya Maliki Upanga, sanduku la barua 80 32 7, Dar es Salaam, Tanzania. Simu ndiyo hapo, hatuhitaji simu. Kwa ina maana ni jambo ambalo limetayarishwa kisheria. Ndugu zangu katika imani, mla mirungi mmoja alikaa sehemu akasikia joto mwilini, akataka kuvua shati, akavua shati ili abakie na singlet, kulikuwa kuna joto. Akaangalia ukutani, akaona kuna msumari, akasogea pale, akavua shati kwenda kuning'iniza aweke msumari, kumbe sio msumari, alikuwa nzi. Na akugundua kwamba ni nzi, nzi akaenda akatua sehemu nyingine, akamfata, akaweka pale. Amehangaika na nzi 3 times, In the room. Siku moja nimewafuata wala mirungi pahala. Ndugu zangu katika imani, haya madude kama haya na vidude kama hivi, miaka 13 iliyopita nimekuta vinagawanywa vipeperushi. Kozi ya dawa inatufundisha mambo mengi sana, kuchanganyika na watu. Nimechanganyika na watu, nimekipata hichi kidude. Wazazi, rangi hii jumlisha hii, huu ni ulevi, huu ni ulevi, mirungi ni ulevi, jumlisha na sigara. Nyinyi wapiga fegi mko msikitini wengi sana, na wameandika kwenye paketi ya sigara, warning, onyo, cigarette smoking, uvutaji wa sigara is dangerous to your health, ni hatari kwa afya yako. Wapiga fegi mnatuumiza mnapokwenda chooni kule. Mtu anapiga fegi chooni, harufu ya chooni jumlisha harufu ya fegi ni poison, ni sumu. Sasa hii ni shisha. Watanzania hii ni shisha. Wa shisha kalimatun arabiyya, نوع من أنواع المخدرات التي تستعمل فيها في دول العرب أو في دول العرب. والشباب في دول العرب ماتوا بعضهم مجانين مخرتين ما عندهم شيء. Vijana ula Arabuni wameharibika. Shisha, mmoja ya ajali zinazoongoza katika nchi za Kiarabu ni shisha. Hii imeletwa ni ya kuchajiwa, ikishajai ukipiga pafu unajisikia hamu, lakini ipo ile ya mkonge. 2019 nimekwenda Jordan, katika hoteli zile za Jordan shisha ni kitu cha kawaida. Palestine, na inauzwa dukani vyombo vyake. Waislamu wenzangu, watoto wetu, na kuuliza wazazi wenzangu, Waislamu wenzangu, hivi mtoto wako anaingiaje wa kiume kavaa bangili mkononi? Hata ikiwa ni bendera ya taifa, hata ikiwa ni bendera ya UK, hata ikiwa ni bendera ya USA, hata ikiwa ni bendera ya Urusi, ya Ukraine, kwani hawa ni nani hawa? Kwani hawa ni nani? Wataondoka, watakufa viumbe hawa, na viongozi wao wengine walishakufa, kama alivyokufa Firaun, Thamud na Ad, wakina Abu Jahl, Umayya bin Khalaf, wakina Abu Lahab, wamekufa, wameondoka. Na hawa mnaowaona kiki, mnaona sijui ana silaha ya Ukraine, sijui anatangaza namna hii, hii midude itakufa anytime from now. Mwenyezi Mungu, ninakuomba viongozi ambao wanasababisha wanadamu kufa kwa silaha zao, Allah unawaona, waondoe wao, wafe. Hii ni hali mbaya. Ulevi, kuna double kick, pombe hiyo kwenye chupa, kuna sanitizer. Vijana amepiga double kick mtaa ule mmoja Kariakoo, nimesimama dakika 5 hajaweza kuvaa kiatu, mtoto mdogo mno, kiatu kipo hapa hakioni, amepiga double kick mpaka wanamsogezea kiatu hawezi kuvaa. Vijana acheni ulevi. Vijana mmekuwa mapusha. Mtoto wa kiume anakuwa mwana, mtoto wa kiume unaitwa mwana, mwana. Mtoto wa kike wanakucha namna hii kama waya za TANESCO. Ndugu zangu katika imani, hivi wanawake wanakucha kama waya za TANESCO, anapokwenda kustanji kule, what is the next? Lazima atajitoa vidonda. Si hivyo tu, anabakia na najis. Waislamu Waislamu ummati Muhammad, Kabla ya wewe na mimi kuwepo duniani walikuwepo watu wameondoka. Ondoka ukiwa na radhi za Allah na mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hali ni mbaya. 2020 saa 6 usiku tarehe 20 napita airport ya Dubai, namkuta mwanamume anafanyiwa massaging, amevua nguo zote mpaka kiunoni, anafanyiwa massaging na mtoto wa kike. Ametoa macho namna hii kama vile mamba anafanya timing ya kumnasa mtu. Nilikuwa na kikombe cha chai nimekishika namna hii, ikabidi nisimame kwa sababu ushahidi uone. Maanake mtu wewe ulifuata nini na yeye alifanya nini pale? Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, kuna wanamume mnanyolewa nywele sehemu za siri katika saluni na watoto wa kike, na mnababazwa na mnanyolewa kichwani. Baada ya kunyolewa unababazwa na mtoto wa kike mpaka unalikuta dume limesinzia. Ndugu zangu katika imani, mi siishi wapi? Naishi mjini. Napita tu kama napita, lakini macho yana kamera huku. Hali ni mbaya. Hawa watoto hivi sasa walevi, watoto wa shule. Wazazi, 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 watoto wetu hawasali. Mwalimu Wanu Luqman, chukua hii. Siku nyingine pale Mkwajuni saa 3 usiku, saa 3 asubuhi nina kipindi, naambia sifundishi. Kwanza naomba mnithibitishie nani na nani wameswali alfajiri. Unawapata watoto 20, 15 hawajaswali alfajiri, na kuulizeni swali mpaka mtoto hajaswali. Wengine nakwambia mwalimu, naisha jana sijaswali. Hivi mna habari wazazi mnaowaleta watoto wenu katika shule za Kiislamu, nyinyi wenyewe kimaadili mmeoza, hamjiwezi. Imekuja fashion hivi sasa vijana, imekuja fashion. Vijana wengi hivi sasa mnakula Big G, mnakula Big G. Big G inaua meno, Big G inasaga meno. Historia ya Big G, chanzo cha kula Big G ni masidi wa European country. Wanapokuwa wanauza miili yao ili wazungumze na wateja wao usiku vizuri na harufu itoke ya Big G. Anapozungumza na CP, maana yake mwanamke ni CD, mwanamume ni CP. CD changu doa, CP changu paka. Mwanamume anaitwa changu paka. Sasa anapokula ile Big G anakutana na CP, harufu inatoka nzuri kinywani. Watoto wa kiume mnakula Big G, nyie ni nani? Nyie ni nani? Nyie ni nani? Dada yako anakula Big G form 1 na wewe form 2 unakula Big G, midomo yenu inafanana kibiolojia. Ndugu zangu katika imani, nimekwenda pale kwa wala mirungi wakati wa asr, nikamwambia salamu alaykum wa alaykum salam, nikawakuta wana bonge la TV sijui nchi ngapi. Nikamwambia jamani, mnasema tunakujua wewe Rusaganya. Nikamwambia kwa nini mnakula mirungi? Hii haramu, haifai, halafu hamjaswali. Mmoja akanambia wala mirungi unajua hatari sana. Akamwambia Mungu anasema wala tajassasu, msichunguzane. Mla mirungi ikamtoka aya, mla mirungi aya. Basi nikamwambia mimi nimekuja kufikisha ujumbe wangu. Wala mirungi, Ramadhani inakuja mirungi, Ramadhani inakuja shisha. Mwaka jana kulikuwa kuna daku ya shisha Ramadhani. Waislamu wenzangu, ndugu zangu, na wengi mnaoharibiwa ni nyinyi Waislamu. Ukienda kwenye mpira mmekuwa mafala, mnaburuzwa tu.
Unamkuta mtu anajua CEO wa timu hii amesemaje, mchezaji huyu amefanyaje, anakula nini. Acha ufala we Muislamu, shughulika na la ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Allah atuondolee maradhi nchini kwetu, atupe baraka na amani katika nchi yetu. Allah atupe amani katika nchi yetu. Allah atuongezee amani katika nchi yetu. Allah atupe utulivu katika nchi yetu. Allah atujalie tuwe ni watu wenye kheri katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu atuondolee ugumu wa maisha katika nchi yetu. Allah atuletee mvua ya kheri na baraka katika nchi yetu. Tunamwomba Allah atupe afya njema katika nchi yetu. Kuna wagonjwa wapo mahospitali, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa wapo majumbani, Allah awape afya njema. Kuna watu ambao kazi zao ni ngumu, ya Rabbi, ya Rabbi, ni wagonjwa wanalazimika kutembea, hawana namna, Allah wafungulie kazi zao. Allah tujalie kupata kizazi chema. Allah atupe taufiki ya kupata kizazi chema. Allah tujalie kuwapata watoto wema, na sisi wenyewe baba na mama tuwe watu wema. Allah jalia sisi tuwe ni watu wenye kheri ya Rabbal alamin. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sahabati kiram humatu lislam alladhina qala fihim sallallahu alayhi wasallam inna Allaha ikhtarani wa ikhtara ashabi faj'alahum ansari wa aj'alahum ashari wa innahu sayati qaumun yantaqisunahum yasubbunahum ala fala tusallu ma'ahum fi masajidihim ala fala tusallu alayhim ala janaizihim ala fala tunakihuhum ala fala tankahu ilayhim alayhim hallat la'natullah wa humur rafidha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma. Allahumma inna nas'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa anta al-mannan badi'u samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram. Allahumma qdi hawaijana, Allahumma yassir umurana. Allahumma inna nas'aluka bi annana nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa ant al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Allahumma ishfi mardana waqdi hawaijana wayassir umurana wasahhil umurana warzuqna al-amna wat-tuma'nina fi Tanzania, warzuqna al-amna wat-tuma'nina fi Tanzania ya rabbal alamin. Ibadallah rahimakumullah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan.